Chanzo cha moto huo kinasemekana kimetokana na hitilafu ya umeme mnamo majira saa 2:15 asubuhi. Kikosi cha zimamoto na uokozi kilifika mara tu baada ya kupata taarifa tukio hilo na kufanikiwa kuuzima moto huo. Akizungumza na ZBC, msaidizi wa kituo cha zimamoto mjini, Inspekta Ali Muhusini amewataka wananchi kutoa taarifa mara tu inapotokea tukio na sio baada ya kushindwa kulizuia tukio.
Fika hapa katika tukio hili la ajali, na kwa bahati mbaya tumepata msiba wa mtoto ambaye amefariki katika hili tukio. Baada ya kupata taarifa tu sisi tumeweza kufika katika tukio hili na kuweza kuhakikisha kwamba tumefanya majukumu yetu, lakini kutokana na hali halisi ilivyo, nafikiri sote tunajua kwamba mazingira yetu jinsi yalivyo katika ujenzi wetu, kidogo tunakuwa tunapata shida.
Sheha wa Shehia Mchangani ndugu Nasir Mohamed amekiri kutokea kwa tukio hilo na kuwataka wananchi wake kwa makini na matukio yanayoweza kuleta maafa. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.